Kwa kuwatazama Simba walivyo na wakiwa katika mwendelezo wa kupata matokeo mazuri, achilia mbali na kupoteza mbele ya mtani wao, Baresi anapaswa kuchukua tahadhari gani? Maeneo yapi anapaswa kuwa makini sana ili kuinyima Simba ushindi pale Lake Tanganyika? Nasri Khalfan.
Nafikiri ni kwenye set play. Simba wamekuwa wazuri kwenye eneo hilo na hususan kwenye pitch ambayo hairuhusu sana kutengenezwa combination play, settled play, kuipata kwenye pitch ambayo sio nzuri na kuwa ngumu sana. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo Simba wanaweza wakatumia set play na wakafunga magoli. Nadhani ni miongoni mwa timu ambazo wametumia mipira mingi ya kutengwa na wakaweza kujinufaisha na engo kama hiyo. Mbali na hapo, nafikiri ni mechi ambayo inaweza kuamuliwa na quality ya mchezaji mmoja mmoja, mchezaji ambaye anaweza akawa na utashi zaidi wa kufanya kitu kwenye pitch ambayo hairuhusu sana combination play. Inahitaji saa nyingine brilliant moment ya mtu tu, kama anaweza kushoot from distance ama kutake on baadhi ya defenders alafu afanye kitu kulingana na ubora wake. Lakini ukienda kutegemea ma combination play, pasi fupi fupi, inaweza ikawa ni ngumu sana. Then Simba pia ni wazuri kwenye counter attack. Wana wachezaji wengi wenye kasi, kina mtu kama Kibu, Ateba ana kasi, Mutale ana kasi.
Mutale.
Then kwenye eneo lao la ulinzi wana wachezaji ambao wenye uwezo wa kupiga pasi za masafa marefu. Ngoma ana uwezo wa kufanya hivyo, Che Malone ana uwezo wa kufanya hivyo, Hamza bahati mbaya yupo injury lakini ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo Simba wana hatari kwenye counter attack, wana hatari kwenye set play, kwenye combination play pia wameimarika, lakini bahati mbaya nafikiri hali ya kiwanja inawezekana ikawa isiruhusu hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa ni ngumu sana, mechi ambayo inaweza ikawa tough sana. Then nafikiri discipline kwa pande zote mbili inahitajika kuwa ni ya hali ya juu sana. Mashujaa wanawezekana wakaamua kumpa heshima Simba, wakajilinda labda kwenye 4-4-2, na ni kitu ambacho huwa wanakifanya mara nyingi sana. Lakini hatari yao wakati wanajilinda huwa wana uwezo wa kutumia mipira mirefu, na wakiitumia hiyo mbele wana forward ambaye mwenye mwili mkubwa ambaye anaweza kuhold mpira na kuwasubiri wenzake. Ismail Mgunda ni powerful, mkubwa, kwenye mpira mirefu huwa anaihold vizuri. Then wale ambao wanatakiwa kwenda kumpa support anao kina nani, kina Karihe au sijui kina Gamal Abdul Nasir, wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata kwa Simba discipline yake inatakiwa kuwa ya hali ya juu sana. Mashujaa sio timu ambayo itakukabidhi tu mpira alafu uwashambulie wao muda wote. Kuna muda watakutest na wewe wakati unaenda kuwa attack, umejipanga vipi nao kupokea counter attack zao. Wanao watu ambao wanaweza wakakuadhibu. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itaenda kuamuliwa na quality ya mchezaji mmoja mmoja ama kwenye njia ya set play. Ikishindikana quality ya mchezaji mmoja mmoja, set play, kitu kingine ambacho kinaweza kuamua hapo ni mipira ya counter attack, mashambulizi ya kushtukiza.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hajachema bado mpaka wacheme.